Ati sikukuja kukula shuleni, nilikuja kufunza. Mr. Machoine, mbona unajaribu kucross my lines? Kwani mumeungana walimu mkaniripoti ati naletewa chakula na wanafunzi?
Tomwa Roberto, yeah.
Malizeni kuandika haraka mlete vitabu. Niko hapa tayari kuhakikisha ya kwamba nimesahihisha vitabu zenu. Mumesikia? Form 1s. Muzingatie masomo, sawa? Nani huyu ananipigia? Hello Mr. Machoine. Mzuri sana. Niko darasani, niko Form 1 East. Nimewapea kazi hapa. Unasema uko na ujumbe kutoka kwa ofisi? Nimefanya nini? Ati watoto wananiletea matunda, maembe. Hapana, mimi siambii watoto waniletee kitu chochote chakula jamani. Si walimu tuko na bajeti yetu, tuko na chakula yetu jamani. Hapana. Ati sikukuja kukula shuleni, nilikuja kufunza. Mr. Machoine, mbona unajaribu kucross my lines? Kwani mumeungana walimu mkaniripoti ati naletewa chakula na wanafunzi? Sasa kama wanafunzi wamefurahishwa na masomo yangu vile nawafundisha, alafu waamue kuniletea chakula kutoka nyumbani, kuna shida? Hapana, hapana. Hapana, watoto wamebambika vile nawasomesha. Ha? Hapana. Sasa kama wananiletea chakula inawaumia nini kama walimu? Mnaniripoti kwa mkubwa. Ati nawaibisha kama walimu. Sasa nawaibisha aje na mimi ndo naletewa chakula? Nikiletewa maembe, niletewa hata githeri saa zingine, kuna shida? Hapana, saa zingine chakula tunapimiwa. Walimu wengine wanapewa chakula vinono vinono, wengine tunapewa chakula kidogo kidogo. Kwa nini mnatufanya hivyo? Haswa walimu wenye wanafunza kidato cha kwanza wanabaguliwa sana. Kwa nini? Sasa nikiletewa chakula na watoto mnasikia vibaya. Hapana. Hamfanyi vizuri. Na Mr. Machoine, wewe unakuanga rafiki yangu, kumbe wewe ni kikulacho. Hapana, hapana. Hapana. Kwa hivyo kwa sasa nimeamini ya kwamba mti wenye matunda hupigwa mawe. Kwa sababu mimi naletewa matunda, mnataka kunipiga mawe. Watoto wasiniletee maembe jamani, na maembe zinaanguka kwa shamba zao zinaoza, na mimi niko hapa naweza kula. Hapana, mimi siwasurutishi. Kama ni hivyo Machoine, sidhani kama hata nitakuwa nakaa na nyinyi kwa ofisi. Tuangalie kazi yako. Kwanza wewe Machoine, minisko yako iko chini. Alafu unaniambia hapa ati mimi naletewa matunda. Na ndio maana minisko yangu inakuja juu kwa sababu nakula balanced diet. Kama unataka niwasambazie, niwagawie hayo matunda yenye wanafunzi wananiletea, mseme. Kwa sababu minisko zenu ziko chini sana. Hamkuli vizuri, akili yenu ikuwe mzuri, mfunze vizuri. Siwatusi. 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 Katika somo la biology inafaa mtu akule vizuri. Ha? Kwa hivyo ananiita. Sawa, nitaenda huko. Nitaenda kumwona mkubwa.